Ama sehemu ya tatu, nukta ya tatu ya njozi ya kumwota jini usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuona mtu mchawi au jini la kichawi limesimama mbele ya nyumba yako au limesimama karibu yako katika kitanda chako, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba inakujulisha mambo matatu muhimu sana katika njozi hiyo. Jambo la kwanza unajulishwa utapata hasara. Jambo la pili unalojulishwa utapata matatizo makubwa ya kimaradhi, au jambo la tatu unalojulishwa katika njozi hiyo, unayo nadhiri ambayo hujaitekeleza na inatakiwa sasa uitekeleze nadhiri yako. Haya, nukta ya nne ya kuota jini usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anawafundisha majini maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, au anamsikiliza.